Furaha, hutaki kumuona amekaa ametulia, hutaki kumuona. Unataka kumuona muda wote analia.
Ni heri uniambie ili tusije tukaharibu uhusiano wetu kati yangu mimi na wewe. Unajua mimi na wewe tunaishi vizuri na tunapendana.
Haya.
Shemu, leo si ndio mnatoka na mdogo wako eh?
Tunatoka Shemu. Tunatoka Shemu, tunatoka.
Ya, aliniambia. Basi tutawasiliana shemeji.
Ah, shemeji yangu.
Hamna shida.
Tunatoka.
Nangu nilikuwa nakunyoshea hii.
Wewe kwa unanishirikisha kwenye dhambi zako. Wewe uliniambia kama unatoka wewe. Wewe usinishirikisha kwenye hizo dhambi zako. Mimi na tumepanga tunaenda wapi? Mage mdogo wangu. Mwanamke mpumbavu anavunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Unakuwa hivyo wewe. Utakuja kujutia baadaye. Utakuja kunikumbuka Mage. Maneno anayoongea. Haya sawa. Yaani hata mwenyewe kukaa hapa mimi sina. Kwa heri bwana.
Mambo.
Poa vipi?
Safi za siku.
Safi mzima wewe?
Mzima za kwako.
Poa.
Nakuona.
Nipo.
Haya bana, mimi nimetoka zangu hivi naelekea nyumbani sasa.
Ah, sawa.
Haya bye.
Haya bye.
Haya.
Karibu.
Asante.
Nadhani sehemu itakuwa umeipenda kwa sababu sio roji wala chumbani.
Nimependa.
Asante sana. Mage, unajua maisha haya yanakwenda, lakini mimi siwezi kwenda bila wewe. Hivyo unajua kwamba mimi nakupenda sana. Na pia vile vile mimi najua umeolewa ili kunikomoa tu, sio kama unampenda yule jamaa. Kwa hiyo najua kabisa umeingia kwenye ndoa kwa sababu ya kuniumiza tu mimi Mage, si ndio? Hebu kumbuka basi tulipotoka ni wapi. Kwani we haukumbuki hata kidogo? Ni vitu vingapi tumevipanga, lakini hata kimoja ukumbuki. Uliniahidi utanizalia watoto watatu. Eh? Mimi najua Mage, umeingia kwenye ndoa ama umeolewa, lakini sio kana kwamba unampenda yule mume wako. Mimi najua hilo, nafahamu kama unanipenda mimi. Pia nilikuwa naomba unipe nafasi nyingine. Hicho ndo nilichokuitia hasa.
Nimemaliza.
Hilo ndo kubwa hasa nimekuitia Mage.
Okay. Wacha mimi niende, muda ushaenda sana.
Mage.
Emi.
Habari.
Safi vipi?
Safi za kwako.
Safi. Naona toka mishemishe.
Nimetoka zangu huko ofisini.
Ah, okay. Vipi lakini?
Safi, nimekutana na mke wako hivi.
Kwani wewe umehama kule ulipokuwa unafanyia kazi au?
Hamna, nipo kule kule mbona.
Sasa inakuwaje ukutane na mke wangu? Mke wangu umekutana naye wapi?
Nimekutana naye hivi kutoka ofisini pale ukiwa unateremka hivi kwenye kile kilima. Ndio pale nimekutana naye.
Kule? Na okay. Alikuwa na nani?
Alikuwa peke yake.
Umeona kwa mbali au kwa karibu?
Nimeonana naye, mbona tumesalimiana.
Mke wangu mimi?
Eh.
Oh. Okay. Saa ngapi?
Sasa hivi jamani. Sasa hivi mimi sina narudi jamani.
Ah.
Eh.
Okay, sawa. Yeye atakuwa katika mishemishe zake huko.
Nimekutana naye tu pale tukasalimiana basi.
Unamuonaje lakini?
Ah, kachangamka tu, yuko sawa mimi nilivyomuona. Yuko sawa, ana shida. Ana furaha.
Basi nikakuacha upumzike maana naona umechoka kazi zako hizi.
Haya bana, acha mimi nirudi.
Haya, poa hivi.
Haya, Mungu akipenda.
Haya.
Mume wangu. Mimi ndo naondoka maana nimechelewa sana, naenda kwenye shughuli kwa Mama Asma.
Kwenye shughuli tena?
Kwani wewe mbona hivyo? Nimekwambia naenda kwenye shughuli kwa Mama Asma. Shughuli gani? Shughuli gani? Shughuli gani vipi? Si nishakwambia naenda kwenye shughuli kwa Mama Asma au kitu gani ambacho haukielewi wewe?
Sasa wewe unajua umerudia leo saa 12 hapo. Asubuhi asubuhi nimefungua mlango nimeingia ndani kupumzika. Na mimi nimekuacha upumzike nikiamini kwamba ukiamka tu utanipikia chakula mimi nile. Sasa tena kwenye shughuli mara hii.
Sasa nikukumbushe tu, wakati unanichumbia mimi unikuta kati kati ya Kigoma na ukanipenda ukanioa. Haya leo unaniambia habari yao vyombo si na nini nini. Mimi nimekuja hapa kufanya kazi ya kuosha vyombo au?
Sasa Feti. Sasa kama ulikuwa unajua leo kuna shughuli nyingine, ilikuwa ina haja gani ya kunirudia saa 12? Si ungeunganisha tu huko huko ili urudi hapa jioni.
Ulinioa nije kukupikia au?
Sasa nasemaje? Mimi ni mumeo hapa ndani. Umeona? Na hamna kupandishana sauti. Nasemaje? Hapa hamna kwenda popote. Utabaki hapa hapa.
Nadhani umesahau. Sasa ngoja nikwambie tena kwa mara ya pili. Bora niachike kuliko kutokwenda kwenye shughuli. Upo Jadu? Na ndio
naona sasa masikio yanazidi kichwa. Sasa nikuone umenyanyua ngoko zako unaenda kwenye shughuli. Mabega yanakufuata nyuma wewe.
Yaani ndio kama vile umenyeka mapembe. Niingie ndani wakati nimeshatoka naenda kwenye shughuli. Sasa hivi wewe naona ninavyoongea naye kiustaarabu naona haunielewi. Naondoka na shughuli ninayo na ninatamba nayo na tutaonana nikirudi. Kwa hiyo ili amri ni yako. Uweke mabegi nje, utoe, ufanyeje, mimi aini huu. Na ninajua uwezo huo una. Uwezo huo una. Nitakukanyaga, nadhani umenisahau eh. Nitakukanyaga, nitakudhalisha mtaa mzima huu. Sasa jiongeze.
Ndio ubabe wako. Sasa nasemaje ukitoka hapa mabega yanakufuata nyuma. Eti nitakukanyaga mabega yanakufuata nyuma.
Ah, sasa nataka kuonyesha advertise kama mimi ni mwanamke afu ninajiamini afu wewe kwangu huku ndo natoka na ndio kwa heri. Oh.
Feti. Wewe rudi hapo bwana.
Dada samahani, natambua kwamba una shughuli zako chungu mzima.
Kweli.
Ila nilikuwa nina shida kidogo, nikasema dada yangu acha nikuombe tuonane ili tuzungumze.
Sawa.
Nadhani mazungumzo ni njia pekee na nzuri sana ya kupata suluhu kama kuna kitu mtu kinakusibu.
Ni kweli.
Shemeji, nimekuita hapa kwa sababu kuna mambo hayapo sawa kwenye ndoa yangu. Na sina mtu mwingine wa kumshirikisha zaidi yako.
Ni kweli.
Kwa tatizo ambalo linaendelea. Shemeji, mambo yalianza kubadilika kidogo kidogo, lakini kadri siku zinapozidi kwenda naona nazidi kuwa mabaya.
Kivipi?
Yaani kuna vitu ambavyo sivielewi. Sasa sijajua shida ni nini, ila kwa sababu wewe ndiye dada yake kipenzi, la kwake la kwako, la kwako la kwake, natamani kujua unajua nini kuhusu mdogo wako, yaani ana shida gani? Alishawahi kukwambia chochote?
Hapana, Hajaniambia chochote.
Dada, niambie tu nijue. Mimi ni binadamu, wewe niambie tu nijue. Yaani kuna shida gani? Kwa sababu kuna vitu navihisi kwenye ndoa yangu naona kama ni mtihani. Sasa ungeniambia tu, nishirikishe tu nijue mapema. Kama inaweza kutibika litibike, kama haliwezekani nijue.
Shemeji, hakuna jambo lolote ambalo Mage ameniambia, wala hajanielezea kitu chochote. Kiufupi mimi sijui chochote, na yeye nikimwangalia yuko sawa tu. Yaani sasa unaponielezea unanipa wakati mgumu, lakini hamna kitu chochote shemeji yangu ambacho nakifahamu.
Okay. Sawa. Kama hamna kitu unachokifahamu, ila sasa shemeji, mimi nilikuwa naombi. Naomba ukae naye, uongee naye ili tujue kama kuna kosa ambalo mimi nimemfanyia, ambalo mimi silijui, ambalo labda alisameheki. Naomba umsihi sana anisamehe kwa sababu napitia wakati mgumu. Dada, unapohangaika huku shemeji yangu utafute maisha, ukirudi nyumbani tena utafute amani. Ni vitu vigumu sana ambavyo mwanaume anavipitia. Naomba uongee naye.
Sawa, mimi nitafanya hivyo.
Tashukuru sana shemeji yangu.
Sawa shemeji, si unajua mimi shemeji yako ninavyokupenda, wala usijali kabisa, mimi nitaongea naye, kila kitu na imani kitakaa sawa. Kuwa na amani shemeji yangu.
Sawa basi shemeji, mimi nataka nitoke. Nadhani yuko huko, nitakuja muendelee hapa.
Okay, sawa.
Sawa, nashukuru sana shemeji.
Ah, shemeji, karibu.
Asante.
Karibu sana. Tatizo hili. Jana nilivyokuja kwako, mume wako aliniita, kuna vitu aliniambia kuhusu niongee na wewe. Mdogo wangu, mume wako ameshaanza kushtukia hayo mambo yako ambayo unayoyafanya. Ameniuliza, lakini mimi nimejitahidi kukutetea. Kwa hiyo naomba usiniingize kwenye haya mambo yako unayoyafanya. Hebu angalia, mimi na mume wako tunaheshimiana sana sana Mage. Na unajua kabisa shemeji yangu mimi nampenda. Je, kesho na kesho kutwa akija kujua kama mimi na wewe kwetu moja, itakuwaje? Nitaweka wapi mimi uso wangu? Kwa hiyo tu kunielewa mdogo wangu kitu ambacho nakwambia, kwa tu kunielewa. Mimi naomba unitoe kwenye hiyo dhambi yako. Unitoe kabisa kwenye dhambi yako Mage. Sitaki kabisa. Siku zote kamba ukatikia pembamba. Huyo ex wako huyo unayemwona sasa hivi mzuri anakuja kukuharibia. Utakuja kumkumbuka mume wako. Kipindi hicho tayari ashaondoka. Kuna watu wanampenda mume wako, kuna watu wanamtamani. Wewe sasa hivi unamuona kama hana thamani kwako, huna hisia naye. Lakini kumbuka huko nje kuna watu wanamuona mzuri, wanamuona wa thamani. Sasa ikija kutokea mume wako tayari ametekwa huko nje, usije kunilaumu, usije kuniona mbaya kabisa. Nakwambia mdogo wangu, tusije tukalaumiana. Yakija kukushinda, usije kwangu unalia, dada, naomba nisaidie, mume wangu sasa hivi kabadilika, au mume wangu kafanyaje. Sitaki hizo lawama, sitaki hizo kesi. Na ndio maana niko na wewe sasa hivi naongea kiupole kabisa, maana nishaongea na wewe kiukali, tumeshabwatizana, lakini hutaki kunielewa. Kwa hiyo naomba unielewe haya ninayokuambia, tena uyashike ya kuingia kichwani. Leo akija kujua mambo yako na mimi nakuja na mimi unanihusisha, itakuwaje? Sasa nichukia mimi kutokana na mambo yako wewe unayoyafanya wewe, afu aje nichukie mimi? Utakuja kuyakumbuka maneno yangu ninayoongea. Huyo ex wako sio mtu mzuri. Utakuja kujua upande wake wa pili siku umeshaondoka kwa mume wako, mume wako ameshajua maovu yako yote na tayari ameshapata mtu mwingine.
Ndio utakuja kukumbuka shuka kumekucha. Sitaki lawama. Usije ukaja kwangu unalia, dada mume wangu, dada mume wangu. Sitaki na sitokusaidia chochote.
Sawa dada, nimekuelewa.
Shemeji.
Shem.
Mbona tena ukaribii ndani bwana?
Ah, ndani joto bwana.
Eh?
Ndani joto, tukae tu hapa.
Okay, sawa shemeji. Karibu.
Asante. Sasa shemeji yangu, kuhusu ile kazi ulionipa, nilibahatika kukutana na mdogo wangu, tukakaa chini, tukaongea. Lakini hakunipa ushirikiano mzuri, pamoja na kumwelekeza yote, hakunipa ushirikiano wa kutosha. Kunichokiona shemeji yangu, mimi naona tumpe tu muda ili mbele huko tutakuja kuona.
Sawa shemeji. Najaribu kuwaza. Mimi nawajua wewe pamoja na mdogo wako ni watu wa karibu sana, na wewe ndio msiri wake. Hivi mdogo wako ni kweli shemeji hawe na jambo alafu asikwambie wewe? Sidhani. Unanipa mashaka kwenye hilo. Wewe na mdogo wako ni marafiki sana. Sasa nashangaa ameshindwaje kukwambia, au kuna kitu amekwambia imekuwa ngumu sana kwako kuniambia. Shem, kama kuna kitu chochote ambacho unanificha na unakijua, ni heri uniambie ili tusije tukaharibu uhusiano wetu kati yangu mimi na wewe. Unajua mimi na wewe tunaishi vizuri na tunapendana. Kwa sababu hiyo muda unaosema nimpe mdogo wako, huo muda unawezekana nimekupa na wewe vile vile. Kwa sababu unaweza nikajua kumbe kulikuwa na kitu unajua ukanificha. Sijui mimi nitakuchukuliaje shemeji yangu. Natamani sana nishirikishe, shida ni nini?